Tuingie kwenye maombi kama wana wa Mungu. Tumesema leo tunafungulisha baraka zetu, lakini waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Tunaangusha mawazo na chochote ambacho kimejiinua juu ya elimu ya Mungu, tunaziporomosha, tunazipondaponda, tunazifyeka. Ile siri ya uasi tunaiponda, tunaipasua pasua, tunamiliki anga, tunamiliki bahari, tunamiliki nchi, tunamiliki magari, tunamiliki manyumba, unamiliki ndoa kwa damu ya mwanakondoo na uweza wa Mungu aliye hai. Ameiba mali anaitapika leo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu. Sema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu, jitakase polepole, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase. Leo tunafungulisha baraka, tunafungulisha hekima, tunafungulisha heshima, tunafungulisha maisha marefu, tunafungulisha heshima ya Mungu, tunafungulisha kila kitu chochote kema ambacho Mungu ametuandalia, tunakifungulisha. Ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Tutamkamata naye uwezo wa anga, tutamfyeka. Tutamkamata naye uwezo wa bahari, tutampasua. Waganga na wakala wao tutawafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Moabu wa maisha yetu tutampasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Mahali popote ambapo umekanyaga na wayo miguu yako utapamiliki. Utamiliki mashamba ni leo, utamiliki gari ni leo, utamiliki biashara ni leo, ni leo, ni leo, ni leo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa. Jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Alafu ukijitakasa, sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Ukiomba msamaha, maombi yako yanakuwa kama uvumba ulio bora mbele za Mungu. Anza kuomba msamaha sasa, anza kuomba msamaha. Sema naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa ajili ya mtoto wangu, naomba msamaha kwa ajili ya mke wangu na familia yake, naomba msamaha kwa ajili ya, kama uko na mume umeolewa, sema naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha. Kumbuka kila kitu kimetiishwa chini ya miguu yako. Jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kumbuka kila kitu kimewekwa chini ya uongozi wa damu ya mwanakondoo. Tutamiliki gari, tutamiliki mashamba, tutamiliki baraka, tutamiliki nyumba, tutamiliki makampuni, tutamiliki manyumba makubwa makubwa, tutazimiliki leo. Kazi kwenye serikali utamiliki leo. Kazi kwenye makanisa tutamiliki, ni leo, ni leo, ni leo. Anza kuomba msamaha. Alafu ukiomba msamaha sasa unasema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Unaanza kujitambulisha kama mwana wa Mungu. Unasema katika jina la Yesu Kristo imeandikwa, mimi ni miungu na mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana. Unaanza kujitambulisha hivyo sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kujitambulisha kwa damu ya Yesu. Anza kujitambulisha. Ukijitambulisha hivyo sasa unaanza kutake charge kwenye area yako ya utawala ambayo ni anga, ambayo ni nchi na bahari. Unasema naikamata kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ni mtawala halisi kwa damu ya Yesu. Siku zangu zilikamilika, zilijulikana kabla sijakamilika. Naikamata anga, naikamata nchi, naikamata bahari kwa mikono ya chuma. Unaanza kuikamata sasa. Unaanza kuikamata after kuomba msamaha, unaikamata. Unaombaje sasa? Sema Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, naikamata anga kwa mikono ya chuma, naikamata bahari kwa mikono ya chuma, naikamata nchi na mashimo yake kwa mikono ya chuma, maana mimi ni mtawala kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ndiyo Mungu. Mimi ndio Mungu, mimi nimepatiwa mamlaka kukanyaga nyoka na inge. Mimi ni mkono wa Mungu kwenye nchi, mimi ni uso ya Mungu kwenye nchi, mimi ni miguu ya Mungu kwenye nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, nchi amenipa mimi kwa damu ya mwanakondoo. Anza kukamata sasa, kamata anga, kamata bahari kwa damu ya Yesu. Anza kuzikamata, anza kuzikamata sasa. Zikamate kwa damu ya mwanakondoo, zikamate kwa damu ya Yesu, zikamate kwa damu ya mwanakondoo, zikamate usiogope, zikamate, zikamate usiogope. Nataka leo sasa tuwafunge kwanza wale wakuu wote, tuwafunge wafalme, tuwafunge wachawi. Tunafunga kila roho, kama ni roho ya mnyama tunaifunga, tunaifunga kwa damu ya mwanakondoo. Wafalme wao tunawafunga kwa damu ya mwanakondoo, wakuu wao tunawafunga kwa damu ya mwanakondoo, wenye uwezo wa anga tunawafunga, wenye uwezo wa bahari tunawafunga kwa damu ya mwanakondoo. Majeshi ya wafu tunayafunga kwa damu ya mwanakondoo. Tunazifunga kwenye anga, tunazifunga kwenye nchi, tunazifunga kwenye bahari kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.
Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, unaomba kwa mamlaka, unaomba kama mwana wa Mungu aliye hai, unaanza kutoa orders kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwana-kondoo. Tunakuja mbele zako Jehova, tukijitakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, tunavaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, maana imeandikwa watu wawili ama watatu wakijikusanya kwa ajili yako Baba utakuwa pamoja nasi. Tunavaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, maana kila kitu kimetishwa chini ya miguu yetu. Tunaikamata anga kwa mikono ya chuma, tunaikamata bahari kwa mikono ya chuma, tunaikamata nchi na mashimo yake kwa mikono ya chuma. Wakuu wote wa anga wa giza tunawakamata, tunawafunga. Wakuu wote wa anga wa bahari tunawakamata, tunawafunga. Wote wanaofanya kazi chini ya bahari tunawakamata, tunawafunga. Mizimu ya ukoo tunazikamata, tunazifunga. Spiritual spouse zote, familiar spirits zote tunazikamata, tunazifunga. Waganga, wachawi, wasoma nyota, tunawakamata, tunawafunga. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, anza kuwafunga. Kumbuka imeandikwa, kila kitu kimewekwa chini ya uongozi wa Kristo, kimewekwa chini ya uongozi wako. Wewe ni mtenda kazi pamoja na Kristo, wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni shamba ya Bwana, wewe ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitokufikia. Anza kuwakamata ukiwafunga, wakamate hao, wakamate, wafunge matita matita, wakuu wa anga na wafunga kwa damu na kondoo, wachawi na wafunga kwa damu ya mwana-kondoo, mapepo, majini, makata, majini mahaba, majini narinari, wafunge, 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 wafunge kwa damu mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya kucheleweshwa ikamate, ifunge kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya kuzimu ikamate, ifunge kwa damu ya mwanakondoo. Nataka uzifunge sasa, zifunge, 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 zifunge sasa, zifunge kwa damu ya mwanakondoo. Zifunge kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuwapasue sasa, tuwafyeke juu ya madhabahu zao. Leo tunawafanya kiumbe cha fedheha. Leo we are making a public spectacle. Leo tunataka tuwapige kiaina. Nataka tuwapasue kwa ile madhabahu wametoka, tunawapasulia huko huko. Kama ni kwa bahari tunawafyekelea mbali huko huko, kama ni kwenye maji wanapasuka juu ya madhabahu zao kwa damu ya mwanakondoo, kama vile Jehu walivyovunja madhabahu zao, na sisi tunazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Kama umewafunga sema na wapasua kila mmoja juu ya madhabahu iliyotokea, tunawafyekelea mbali juu ya madhabahu zao, tunaziponda ponda, tunazipasua, tunaachilia moto kwenye ulimwengu wa roho, tunaachilia moto, maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Unawakamata kwenye ulimwengu wa roho, unawakamata, unawapasua kila mmoja juu ya madhabahu yake. Kama ni madhabahu ya paka, vunja vipande vipande. Kama ni madhabahu ya ukoo, unawafyekelea mbali juu ya madhabahu zao, unawaponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwaponda kila mmoja juu ya madhabahu yake. Vunja, haribu, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, imeandikwa sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa umetupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa kama sisi ni watu wa Mungu, moto na utoke juu uwalambe jemedari na maaskari zake. Nami naachilia mamlaka sasa, naachilia upanga wa damu ya mwanakondoo, na vaa silaha za Bwana za vita, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari kwa mikono ya chuma, na ikamata nchi na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu wa ukoo na wakamata, wakuu wa anga na wakamata, wanaongoza system za dunia na wakamata kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa kilichozaliwa na Mungu kinaweza ulimwengu. Ni imeandikwa aliyetoka juu yu juu ya yote, na vaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Na wafunga wafalme wa giza, na wafunga wanaotuma magonjwa, na wafunga kila roho inayotoka kuzimu, na zifunga majini makata, majini mahaba, majini narinari, roho wa kuchelesha watu na zifunga kwa damu ya mwanakondoo, roho wa aibu na zifunga kwa madhabahu zao, na wapasulia mbali, na wafyekelea mbali, na vunja, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, pasuka vipande vipande, roho ya aibu na madhabahu yake vunjika vipande vipande, roho ya kushindwa na madhabahu yake pasuka vipande, na wasagasaga. Maana mimi ni chombo kipya kikali chenye meno, nitavunja vunja vilima, nitafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Imeandikwa teta na wanaotetamii, imeandikwa pigana nao na pigana nao, natoa pango rohoni na wafyekelea mbali na wapasulia mbali, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwapasua kila mmoja kwa madhabahu yake. Wavunje, achia, achia, achia moto, sema naachia moto na wavunjilia mbali roho aliyekuja kunifunga na kupasua juu ya madhabahu yako kwa damu ya mwanakondoo, roho ya ukoo na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, roho ya Ya magonjwa na kupasulia mbali majini makata na wapasulia mbali juu ya madhabahu zao kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande, pasuka, pasuka kwa damu ya mwanakondoo na kufadhaisha, na kufadhaisha. Anza kuwafadhaisha sasa, anza kuwafanya wataharike na kuaibika kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, aliyefanya chuki juu yako ataaibika na kutaharika, anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena. Achilia moto sasa, anayeshindana na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi, achilia radi sasa, achilia radi, achilia umeme kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje kama wana wa Mungu. Unavunja, unapasua. Ikiwa wewe ni mtu wa Mungu, wacha moto toke juu, iwavunje, iwateketeze, iwateketeze jemedari na wakuhani wake na maskari zake. Jionyeshe kama askari asiyetaharika. Wewe ni askari asiyetaharika kwa damu ya mwanakondoo. Maana imenenwa sana utaanguka, lakini wataanguka wao. Wamesema sana utakufa, lakini watakufa wao. Lakini wewe mabaya atakupata wewe, wala tauni haitokaribia imani mwako. Endelea kuvunja sasa, endelea kuwafyeka kwenye anga, wapasue vipande vipande, kwenye nchi wavunje vipande vipande, kwenye bahari wapasue mizimu ya ukoo, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Vaa chepeo la wokovu, toa upango rohoni, silaha za vita zako zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome kwa damu ya mwanakondoo. Unaangusha mawazo na chochote ambacho kimejinua juu ya mawazo ya Bwana, unateka nyara fikra, unazileta chini ya uongozi wa Kristo. Ni leo, ni leo, ni leo, wanapasuka leo, wanaangamia leo. Ulituma neno kuwaponya watu wake na kuwatoa kwenye maangamizi, na unalituma moto, unalituma moto. Je, hamjui neno la Bwana ni moto lao? Je, hamjui neno la Bwana ni nyundo inayevunja miamba vipande vipande? Imeandikwa maneno yake kiishi ndani yake na yeye akiishi ndani yako. Omba chochote utakacho nawe utapewa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, hata sasa hamjaomba chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Imeandikwa, atakuja kwa njia moja naye atasambaa kwa njia saba. Anza kuwafyeka, anza kuwapasua kila roho ya magonjwa, pasuka vipande vipande. Kila roho ya spiritual spouse vunjika vipande vipande. Kila roho ya uchawi pasuka, na madhabahu yake na isaga saga, na igeuza inakuwa kama makapi, na igeuza inakuwa kama mavumbi chini ya nchi, na igeuza inakuwa kama matope ya baharini. Anza kuzigeuza zinakuwa kama matope ya baharini. Madhabahu yao ya magonjwa pasuka vipande vipande. Madhabahu ya ufukara pasuka, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Leo tunafungulisha baraka, lakini lazima tubomoe, tubomoe mpaka misingini, tuvunje, tuvunje ile siri ya wasi, lazima tuipasue, pasue kwa damu ya mwanakondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, ewe roho ya magonjwa na kukamata na kufunga, ewe roho ya kansa na kukamata na kufunga, ewe roho ya kuzuia ndoa na kukamata na kufunga, ewe roho ya wachawi ya magonjwa ya kunifunga na kukamata na kufunga, maana leo imeandikwa, roho ya Bwana i juu yako, tena amekutia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, na vipofu kupata kuona kwao tena, na waliofungiwa kupata kuachiliwa. Leo unaachiliwa kwenye magonjwa, leo unaachiliwa. Ni leo, ni leo, ni leo, lakini lazima uwapasue, lazima uwafyeke, lazima uwaponde ponde kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ni mwana wa Mungu leo, unaomba kama mwana wa Mungu, unaomba kama masihi wa Bwana, unasema kabisa mimi ni masihi wa Bwana, unasema kabisa mimi nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na wakamata kila roho inayotoka kuzimu, na ikamata kwa damu ya mwana-kondoo, na ifunga kila roho inaleta magonjwa juu yangu, na ikamata na ifunga kwa damu ya mwana-kondoo, na ipasua vipande vipande, na ivunja na madhabahu zao nazipasua, kila madhabahu iliyofanyika juu yangu na iporomosha chini, na idondosha na isaga saga. Yamkini kuna sauti mingi, lakini kila sauti na maana yake. Hii ni sauti ya Simba wa Yuda, hii ni sauti ya Masihi wa Bwana, hii ni sauti ya mtu kwenye wakati wake, hii ni sauti ya mtu ambaye amekataa kufungwa, hii ni sauti ya mtu aliyetumwa na Mungu kwa damu na kondoo. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Bwana, naye neno alikuwa Bwana, na neno alikuwa Bwana, na huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, na kila kitu kilifanyika kwake, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Na hiyo na uzima ndani yake kulikuwa na uzima, na uzima ilikuwa nuru ya watu, na hiyo nuru iling'aa gizani, na hiyo giza ilikuweza. Na sisi tu wana wa nuru, sisi si wana wa giza. Sema naachilia moto, maana mimi ni mwana wa nuru. Naachia moto, maana mimi ni taa ya ulimwengu. Naachia moto, maana mimi ni chumvi ya ulimwengu. Na wapasua na madhabahu yao, na wafyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Madevil worshiper waliojipanga kushinda nayo, na wafyeka kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje Tuvunje mikataba yao. Nataka tuvunje mikataba ya ufukara, nataka tupasue kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa mikataba ni mingi, kwa kuwa covenants ni mingi wamefanya kuzimu kwa ajili yako. Unasemaje sasa? Sema, kila mikataba iliyofanyika juu yangu, kila matambiko yaliyofanyika juu yangu, kila maagano yaliyofanyika juu yangu, nazikusanya, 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 naziteketeza, navunja kila mikataba iliyofanyika juu yangu, navunja kila mikataba iliyofanyika chochote ambacho kinanihusu mimi, nazipasua vipande vipande, naziangamiza. Mikataba ya magonjwa pasuka vipande, mikataba nisipate mchumba pasuka vipande, mikataba vunjika, vunjika, vunjika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu. Leo wamefanya magano, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Wamefanya mikataba, pasua vipande vipande. Leo tunafungulisha baraka, lakini lazima tuvunje mikataba ya ufukara. Tunafungulisha baraka, lakini lazima tuvunje mikataba ya kutolewa. Tunafungula, lazima wakuachie kwenye kamba za magonjwa, lazima wakuachie kila mikataba iliyofanyika juu ya Idrisa, navunja vipande vipande. Kila mikataba iliyofanyika juu ya mke wangu na familia yake, nazipasua vipande vipande. Kila mikataba iliyofanyika juu ya Imela, nazikamata, nazivunja. Anza kuvunja mikataba, mikataba ya magonjwa pasuka. Unaomba kama mwana wa Mungu, unaomba kama mtu kwa wakati wake, unaomba kama mtu aliyetumwa kwa damu, aliyetumwa na Mungu, unaomba kama mtu aliyevaa silaha za Bwana za vita, unaomba kama mtawala. Yamkini kuna sauti mingi, lakini kila sauti na maana yake imeandikwa. Usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka. Leo tunawasaga tukiwatafuna, tunawasaga tukiwatafuna, tunawasaga tukiwatafuna kwa damu ya wanakondoo. Wakuliwa ataliwa, adui zako atafungwa, aliyekuja kukuteka naye atatekwa, aliyekuja kukuinda naye atawindwa. Kwa sababu gani? Wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utawatafuna tafuna, utawasaga saga kwa damu ya wanakondoo. Anza kuvunja mikataba sasa. Vunja usiogope, vunja usiogope. Unapokwenda vitani ukapatwa na magari, ukapatwa na farasi, usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako amekukweza juu ya nchi ya Misri. Usiogope yeye, usiogope, usiogope. Vunja kwa mamlaka, vunja moyo wako usifadhike, kwa kuwa Mungu hatakuacha upungukie, hatakupungukia wala hatakuacha kwa damu ya mwanakondoo. Leo ni lazima ulipiziwe kisasi kwa wale wanakutesa kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kila mikataba sasa. Pasua vipande vipande, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa sisi ni chombo kipya kikali chenye meno, tutavunja vunja milima, tutafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Imeandikwa umetufanya kuwa makuhani juu ya Sayuni, ili tuteketeze, tuvunje na tuharibu, tupande na tujenge. Na pa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, kila madhabahu iliyofanyika juu ya toa, madhabahu ya magonjwa, kila madhabahu na mikataba iliyofanyika na ipasua vipande vipande. Wakuu waliojipanga kushinda nao na wafyeka na wapasua, na achia moto kwenye mengoro, na achia moto, maana kushindana kwetu si juu ya damu ya nyama, na wafyekelea mbali. Aliyejipanga kuleta magonjwa, aliyejipanga kushika kazi ya Idrisa, aliyejipanga kushika kazi zao, na wafyeka na waponda ponda na wasaga kwa meno ya chuma. Aliyejipanga ili ashindane na Wanjiku, aliyejipanga ili ashindane na Masi, na mshambulia kwa moto, na mshambulia, pasuka vipande vipande, na wateketeza, na achilia moto, na achilia moto, kama ilivyoandikwa, Bwana aliachilia moto ikawalamba wale makuhani 250. Nami naachilia moto, na achilia radi, na achilia umeme kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka na madhabahu ya magonjwa, vunjika vipande vipande, ngome yao naipasua, ngome ya magonjwa fyeka na ifyeka na iponda ponda kwa fimbo ya chuma, na ipasua pasua kama chungu cha mfinyanzi, maana imeandikwa nimepatiwa pembe za chuma, na ndivyo maisha yangu yalivyo. Imeandikwa nimepatiwa kwato za shaba, nitapiga mataifa mengi. Enyi mataifa ya magonjwa, na nena nanyi, enyi mataifa ya ufukara, na teta nanyi kwa damu ya mwanakondoo, na washambulia kwa moto, vunjika vipande vipande, pasuka. Mwachie leo, leo namwachia aliyeweka mikataba, na pasua kinywa cha mchawi kinachonena magonjwa juu yangu na kinyamazisha. Uwa moto wa magonjwa na uzima kwa damu ya mwanakondoo. Sema zimika, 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 ewe moto wa ufukara na kuzima, zimika, zimika, zimika kwa damu ya mwanakondoo, ewe moto wa magonjwa na kuzima, zimika, zimika, zimika kwa damu ya mwanakondoo. Na zima moto wa magonjwa, sema nazima moto wa ufukara, nazima moto wa kutolewa, nazima kwa damu ya mwanakondoo. Ule joka aliye na uwezo wa kuleta moto wa ufukara na umfyeka, nimeandikwa, nimeleta uadui juu Yako na uzao mwanamke na waponda kichwa, madhabahu yao na ifyekelia mbali. Pasuka kila mikataba iliyofanywa juu ya watu wao na ifyeka, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, maana sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule atupendaye. Kwa damu ya mwanakondoo nataka tuharibu kafara zao, tuvunje kafara zote zilizofanyika za magonjwa, tuvunje kafara zote. Sema zimika, zimika moto wa magonjwa na kuzima kwa damu ya mwanakondoo. Moto wa kufungisha ndoa ya kishetani na kuzima kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka tuvunje kafara zao, nataka tuharibu kafara zao, tuziporomoshe chini, tuzivunje vipande vipande, tuzisage, tuziponde ponde, tuzigeuze zikuwe kama kinyesi, tuzipasulie mbali. Hiyo damu inayonena mabaya juu yako inanyamaza, hiyo damu inayonena magonjwa juu yako inanyamaza, hiyo damu ya kafara yao na hiyo akiba yao ya damu tunaipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Tutaachia moto wa damu ya mwanakondoo, tutaachia radi, tutaachilia umeme, watapasuka vipande vipande, watavunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, kila kafara iliyofanyika juu yangu, kafara ya kufungishwa ndoa, kila kafara ama ada ya uaguzi iliyotolewa juu yangu, naipasua, naivunja, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Na nyamazisha hiyo damu ya kafara inayonena mabaya juu yangu, na inyamazisha hiyo damu inayonena kansa juu yangu, na inyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Na haribu kafara zao, na ziteketeza kwa moto damu ya mwanakondoo. Na vunja kama mwana wa Mungu, na vunja kama mtetezi, kama rungu, kama silaha za Bwana za vita, na pasua vipande vipande, vunjika vunjika, pasuka kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Maana mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia. Na pasua kila kafara zao, na haribu kafara za magonjwa, pasuka vipande vipande kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuvunja kafara zao sasa, anza kuachilia moto, anza kuachilia moto. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, wacha moto toke juu. Ikiwa wewe ni masihi wa Bwana, wacha radi toke juu. Ikiwa wewe ni mtu aliyeitwa kwa wakati wake, wacha moto wa damu ya mwanakondoo iwapasue, ifyeke kila kafara. Hiyo damu inayonena mabaya juu yako nyamazisha. Hiyo damu inayonena kansa juu yako nyamazisha. Hiyo damu iliyotolewa na majoka kufuate inyamazishe. Hiyo damu ya kafara iliyotolewa na mababu wa kitambo nyamazisha, maana hujakombolewa kwa vitu vinavyoharibika, bali umekombolewa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kafara zao, anza kuzipasua pasua, anza kuzigeuza zikuwe kama mavumbi chini ya nchi kwa damu ya mwanakondoo. Haribu kafara zao kwa damu ya Yesu. Pasuka vipande vipande, vunja vunja kafara zao, pasuka kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo, in Jesus name. Vunja vipande vipande, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Vunja vunja, haribu, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kafara zote zilizotolewa juu yangu, kafara iliyotolewa juu ya mke wangu na familia yake, kafara zote za damu zilizotolewa juu ya watu hawa, kafara zote na ada zote za uaguzi na kafara za ulinzi za wachawi na zikamata iliyotolewa juu ya watu hawa, kafara za ulinzi za watu wa kuzimu na zikamata, na ada zao za uaguzi na zikamata, na zivunja, na zipasua, na ziangamiza, na achilia moto, na achilia radi, pasuka vipande vipande, na teketeza kafara za magonjwa, na zifyeka hiyo damu inayonena mabaya juu ya watu hao, na inyamazisha hiyo damu inayonena magonjwa, na inyamazisha ilo kundi lao la kafara, na livunja akiba yao ya kafara, na ipasua vipande vipande, kafara zao na ziangamiza kwa damu ya kondoo, na achilia moto, na achilia radi, pasuka vipande, na ziponda ponda, zinakuwa kama vumbi chini ya nchi. Imeandikwa, yule aketie juu akacheka, ndipo Bwana akawafadhaisha, akasema nao kwa hasira, tazama leo ametuzaa, tumekuwa watoto wake, naye amekuwa baba yetu, ametufanya kuwa wafalme juu ya Sayuni. Tutawavunja adui zetu, watakuwa kama chupa, watakuwa kama vumbi ya baharini. Tutawavunja, watakuwa kama chungu cha mfinyanzi, na wapasua pasua, wanakuwa kama chungu cha mfinyanzi, na wapasua pasua, wanakuwa kama chombo cha udongo. Pasuka hiyo damu ya kafara na inyamazisha damu inayonena magonjwa, na inyamazisha, nikiwatangulia wachawi, nikifyeka fikira zao, nikiwatangulia.
Wachawi nikiwapasua pasua, maana imeandikwa umesawazisha milima, imeandikwa umevunja mapigo ya shaba, umepasua malango ya chuma. Nami nawatangulia wachawi, anayejenga magonjwa pasuka vipande vipande, na kafara zao nazifyekelea mbali, nazipasulia mbali, nazivunja, naziteketeza kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, vunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, achilia moto, achilia radi, achilia, achilia, achia, achia, achia radi kwa damu ya mwanakondoo, angamiza. Anatoa kafara leo, tunaifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Tena unaombaje sasa kuzuia sitoe kafara? Sema katika jina la Yesu Kristo, yoyote atakuwa na wazo la kunitolea kafara, na mkamata na mpasua vipande vipande na mfyeka. Yoyote atakayekusudia kunitolea kafara, niangamie mimi ama niangamie kwa damu ya mwanakondoo, na mvunja. Yoyote atakayenikusudia kuzimu, yoyote atakayetoa kafara ili niangamie mimi, na amuru aangamie yeye kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, in Jesus name. Kwa damu mwanakondoo leo itawakosti. Leo watatoa kafara na itakula kwao, watatoa damu ya kafara na itawapata wao. Achimbaye shimo ataingia ndani, abingirishaye kuta ataangukiwa na mawe, auaye kwa upanga leo atanaswa kwa upanga. Imeandikwa, zile mishale zao zitatumika kuwadunga nao mioyo, na zile upinde zao zitavunjwa. Imeandikwa, Bwana ametupatia nguvu hata kuvunja mishale ya shaba. Leo tunawapasua hiyo damu ya kafara yao, tunaivunjilia mbali, tunaipasulia mbali kwa damu na kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, na pa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kama kuna madhabahu yoyote iliyosalia, kama kuna mikataba yoyote iliyosalia, kama kuna kafara yoyote iliyosalia, kama kuna wakuu wa giza, kama kuna waganga wachawi waliosalia hawajafyekwa, imeandikwa akikoswa na upanga wa Gideoni atapigwa na upanga wa Bwana. Leo naachilia upanga wa Bwana, naachilia upanga ukatao kuwili. Imeandikwa akashuka kwa farasi mweupe, macho yake yalikuwa na miale ya moto, na kwenye kinywa chake kulikuwa na upanga ukatao kuwili. Imeandikwa neno la Bwana li hai, lina nguvu, lilikali kuliko upanga ukatao kuwili, ni linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho, hata kuzitawanya nafsi na roho, linachoma hata kujua makusudi ya moyo. Na achilia upanga sasa, kama kuna mikataba iliyosalia, mikataba ya kuzima, na achilia upanga wa damu ya mwanakondoo, na wafyeka, na vunja kila madhabahu, na pasua kila mikataba, na saga saga kila kafara iliyotolewa, na igeuza, na igeuza, inakuwa kama vumbi chini ya bahari. Pasuka vipande vipande, vunjika vunjika, angamia. Maana imeandikwa, Bwana ulipiga farasi na mpanda farasi, na imeandikwa sisi ni viumbe, sisi ni chombo kipya kikali chenye meno. Imeandikwa mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitokaribia hemani mwetu. Kama kuna uganga aliye na nguvu za anga, na mkamata. Kama kuna mwaguzi, na mkamata, na mvunja, na mvunja, na mpasua vipande vipande. Aliyeshika maisha ya na kufyekelea mbali, aliyeshika biashara yake na kupasua kwa damu na kondoo, aliyeshika, aliyetuma roho ya magonjwa juu ya watoa na kushambulia kwa moto, na kushambulia kwa damu na kondoo. Vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja kafara zao, haribu kafara zao in Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo. Pasua, usiogope, wewe ni mwana wa Mungu. Leo nikukumbushe tu, umepatiwa mamlaka, umepatiwa nguvu, umepatiwa utukufu. Biblia inasema ule utukufu ulionipa nimewapatia wao kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus name. Mungu anasema, Yesu anasema usiwatoe kwenye dunia, lakini walinde na ule mwovu. Atakuja lakini hatakushika. Utaangusha makumi elfu upande wa kulia, utaangusha maelfu upande wa kushoto, lakini hata hivyo hawatakukaribia kwa damu na kondoo. Watenda mabaya na watesi wangu walipokaribia kunila nyama walijikwaa. Imeandikwa, ikiwa watu wangu wakiunga ikiwa watu wangu nilioita kwa jina langu wakiungama na kunyenyekea na kuomba msamaha kutoka mbinguni, nitawasikia na kuwaponya na nchi yao. Imeandikwa, imeandikwa, lile jua la haki lenye kuponya kwenye mbawa zake limekwisha kuzuka, na sisi tunarukaruka kama ndama mazizini, tukivunja, tukiwakanyaga waovu, wanakuwa mavumbi chini ya bahari, wanakuwa mavumbi chini ya nchi. Tunawapasua sasa. Nataka tuvunje kila ndoa ya kishetani, tumevunja, tumevunja kila ndoa ya kishetani. Nataka tuzipasue, nataka tuziangamize na pete zao tuziangamize before tufungulishe baraka. Nataka tuvunje kila ndoa ya kishetani. Kama kuna yoyote amefungisha ndoa kwenye bahari, kama ukilala usiku unaota wamama wa giza, kama ukilala usiku unaota watu wanakuingia kimwili, kama ukilala usiku unajiota umevalishwa marinda, unajiota kwa chini ya bahari, kama ukilala usiku unaota unalishwa chakula, kama ukilala usiku unaota umefungwa minyororo, nataka Tuvunje kila ndoa ya kuzimu. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyenifungisha ndoa namfyeka, nampasua, navunja kila ndoa ya kuzimu, napasua kila ndoa niliyofungishwa mimi, ndoa ya kunichelewesha naivunjilia mbali, nateketeza na katakata minyororo, na katakata hizo nira zao nazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa hizo nira zitalegezwa kwa mafuta. Napiga na saga pete za uchumba za kuzimu, nazipasua pasua, nazisagasaga, nazifikilia mbali, nazivunjilia mbali vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa, anza kuharibu ndoa za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua vipande vipande, haribu kwa damu ya mwanakondoo, vunja kila ndoa sasa. Sema, na haribu kwa damu ya mwanakondoo, na vunja kila ndoa ya kuzimu, na ipasua pasua ndoa ya mchawi, na ivunja ndoa ya magonjwa, na ivunja ndoa aliyenifungisha aibie nyota yangu, na mvunja, na zipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja ndoa zote za kuzimu kwa damu ya Yesu. Unavunja kila ndoa ya kuzimu kwa ujumla. Leo tunapiga kwa ujumla, tunaomba kama mwana wa Mungu, tunaomba kama wana wa Mungu, lazima akuachie. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, umepewa mamlaka. Utamseta mwananyoka, utamseta mwana simba kwa damu ya mwanakondoo. Utakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachokudhuru kwa damu ya mwanakondoo. Kwa jina la Yesu Kristo utafukuza mapepo wachafu, kwa jina lake utashika mikia ya nyoka na hakuna kitakachokudhuru. Utavuka kwenye bonde la uvuli la mauti, lakini hakuna kitakachokudhuru. Anza kuvunja kila ndoa, haribu, ponda na pete zao, vunja kwa damu mwanakondoo, fyeka, fyeka kwa damu mwanakondoo, pasua vipande vipande kwa damu mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Tumeona mtu wa kwanza ametoka kwa udongo, mtu wa pili ametoka kwa Mungu. Ule mtu wa pili ana nguvu sana, mtu wa pili ako ndani yako. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Kumbuka, aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Na kama unaogopa, basi kumbuka aliyekuzunguka naye amezungukwa. Anza kuvunja kila ndoa, anza kupasua, anza kupasua kwa damu ya mwanakondoo. Usiogope wala usifadhaike. Jeshi likijipanga kupigana nao watafyekelewa mbali. Imeandikwa, farasi wao watapigwa kwa hofu, na wao watapigwa kwa wazimu. Unaanza kuvunja sasa, vunja kila ndoa ya kisha, vunja in the name of Jesus. Vunja kila ndoa, fyeka, fyeka kwa damu mwanakondoo. Amekufunga akashika biashara yako, amekufunga akashika uzazi wako, amekufunga akashika ndoa yako, amekufunga akashika kazi yako. Anza kuvunja kila ndoa. Hizo minyororo lazima zikatike, minyororo ya ndoa, pete za ndoa lazima zikatike, hizo hati miliki zao lazima ziteketee, hizo marriage certificate zao lazima ziteketee. Hao watu waliokuja kushuhudia lazima wapasuke vipande vipande, lile kundi lao lazima lisambaratike kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, lazima wavunjike, lazima wapasuke, lazima waangamie, in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, Mungu ni roho na palipo roho wake pana uhuru. Yoyote aliyefungishwa ndoa ya kuzimu, leo natangaza kuachiliwa kwake. Yoyote aliyovishwa pete za magonjwa, leo natangaza kuachiliwa kwake kwa damu ya mwanakondoo. Navunja kila ndoa ya giza, na pasua pasua kila ndoa ya kuzimu. Yule mchawi aliyekuja kumfunga atumie nyota yake, na mshambulia kwa moto, na mshambulia kwa damu ya mwanakondoo, na mfadhaisha, na teta naye, na pigana naye, na vaa silaha za Bwana za vita, na vaa chepeo la wokovu, na toa panga rohoni, na wapasua vipande vipande, vunjika kwa damu ya mwanakondoo, na achia moto, na vunja hati miliki zao, na zipasua pasua hizo pete zao, na zifyeka, na zifyeka. Imeandikwa, zile mizigo mizito itatolewa mabegani mwetu, na zile nira zitalegezwa kwa mafuta. Na legeza hizo minyororo za ndoa, na zivunja vunja vipande vipande. Lile kundi la kuzimu iliyokuja kushuhudia ndoa, na ishambulia, na ishambulia, na vunja makundi ya waaguzi, na ipasua makundi ya wachawi, na ifyeka, na ipasua vipande vipande, pasuka, na vunja kila ndoa ya kuzimu, na teketeza. Kama kuna yoyote amefungishwa ndoa na Kwenye bahari, naachia moto, naachia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, naachia upanga, naachia moto, naachia, achia, achia, achia moto, naachia moto, sema naachia moto, nateketeza mipango yote ya giza, naachia moto, nateketeza hizo pete zao, naachia moto, nateketeza hizo hati miliki zao, naachia moto, nateketeza hizo matambiko yao, naachia moto, nateketeza hizo nira zao, naachia moto, nateketeza hizo pingu zao, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Achia radi, achia umeme, sema naachia moto kama mwana wa Mungu, navunja kila ndoa ya giza, na pasua pasua, na fyeka aliyefungisha ndoa atumie uzazi wangu, pasuka vipande vipande, aliyefunga ndoa akanifungisha kuzimu, na kufyeka, na kufyeka all spiritual wives, na kuvunja vipande vipande all spiritual husbands, na kufyeka, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Aliye na mwili na asiye na mwili, na kushambulia kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa kuna wezaye kumnyoshea mkono masihi wa Bwana, na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya Yesu. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, vunja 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 vunja. Nataka tuvunje kila alama, alama yote ya kuzimu. Kama kuna vitu vinatembea kwenye mwili wako leo, nataka tuzishughulike nazo sasa, nataka tuzishughulike nazo, zinakataa kutoka, nataka tushughulike nazo, nataka tuachie Roho Mtakatifu sasa, tuachie moto azunguke kwenye mwili. Sema nageuka, nageuza damu yangu inakuwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa kama alivyo wana ndivyo alivyo Yesu Kristo. Kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yani Ibilisi. Sasa unageuza sasa, nataka ugeuke sasa, ugeuke useme katika jina la Yesu Kristo, mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo. Kama kuna alama iliyowekwa kwenye ulimwengu wa roho, kama kuna alama iliyowekwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, naifuta, naifuta, nafuta alama za magonjwa, nafuta alama za kumilikiwa, nafuta alama za ufukara, nazifutilia mbali, nazifuta, nazifuta kwa moto, nateketeza kila alama kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufuta kila alama sasa, futa alama za magonjwa, futa alama za kumilikiwa, futa alama za ukoo, futa alama za kuibiwa nyota. Sema nafuta, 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 maana imeandikwa mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote asinitaabishe kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufuta hizo alama, anza kufuta. Ama unasema kila pando ambalo halina uzao ndani ya maisha yangu na inyofoa, na ing'oa kwenye mwili wangu, na inyofoa kwenye ulimwengu wa roho, na inyofoa kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Anza kuzitoa sasa, anza kufuta kila alama, futa, futa alama za magonjwa, futika kwa damu ya mwanakondoo. Alama za kuzimu futa kwa damu ya mwanakondoo. Alama za kuibiwa nyota futa kwa damu ya mwanakondoo. Alama za wachawi futa kwa damu ya mwanakondoo. Ama unasema kila pando ambalo Baba hujalipanda ndani ya mwili wangu nalikata kwenye shina, nalinyofoa, naliteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Amekuwekea alama na chapa za mauti, ameweka alama kwenye ulimwengu wa roho, akasema huyu ako na alama, huyu ni mke wangu, huyu ako na alama, huyu ni mme wangu, huyu ako na alama, huyu atakuwa na magonjwa, nyota yake nitaitumia mimi. Kwa damu ya mwanakondoo atapasuka vipande vipande, ataaibika na kutayarika. Aliyefanya chuki juu yako, imeandikwa, ataaibika na kutayarika. Anayeshindana na wewe atakuwa sio kitu tena, kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema endo kalipize kisasi juu ya Amaleki kwa ajili ya Wanaisraeli. Kwa damu ya mwanakondoo nataka tuwashambulie sasa, nataka tushambulie hizo alama, tuzifute. Futa, futa alama zote za kuzimu, futa, futa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba wewe sasa, ni wewe unatoa command kama mwana wa Mungu. Ikiwa mimi ni mwana wa Mungu, wacha moto toke juu. Huyu ni maneno, hayo ni maneno ya Eliya. Kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, acha kamba zikatike. Kama wewe ni mwana wa Mungu, wacha alama zifutike, zifutike, zikuachie, zifutike, zikuachie, maana mwilini mwako uko na chapa za damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka, watu hawa na wavisha mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila mmoja wao namvisha mamlaka in Jesus name. Namvisha mke wangu na familia yake mahali walipo, ingawaje tuko mbali kimwili, tuko pamoja rohoni, tunashikana mikono kama wana wa Mungu kwa damu ya mwanakondoo. Tunavaa mamlaka, alama yoyote ile Kwenye ulimwengu roho, alama ya kumilikiwa na magonjwa, alama ya kumilikiwa kuzimu, kuzimu A, kuzimu B, kuzimu C, kuzimu ya anga, kuzimu ya maji, kuzimu ya bahari, kuzimu ya mapori na anga, nazikusanya hizo alama, nazifuta, nazifuta alama za magonjwa, nazifutilia mbali alama za kushindwa, nazifutilia mbali alama za kumilikiwa na watu wa kuzimu, nazifutilia mbali alama zilizotengenezwa kwenye shimo za mauti, nazifutilia mbali, maana imeandikwa, niko na ufunguo za ufalme, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Nafuta, nafuta chochote nitakachofunga kwenye ulimwengu wa roho basi kimefutwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Nafuta alama za magonjwa, nafuta alama za kansa, nafuta alama za kushindwa, nafuta alama za aibu, maana imeandikwa, nimeweka jiwe la thamani juu ya Sayuni ili nimeweka jiwe la thamani juu ya Sayuni, atakayeliamini hataaibika. Alama za aibu nazifutilia mbali, alama za kushindwa nazifutilia mbali, alama za kumilikiwa za magonjwa nazifutilia mbali. Nafuta kila chapa za kuzimu, maana imeandikwa mwilini mwetu tuko na chapa za damu ya mwanakondoo. Mtu yoyote asinitaabishe. Enyi magonjwa, enyi mapepo, hamtataabisha wana wa Mungu. Tunawafyekelea mbali, tunawapasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Alama za kushindwa vunjika vipande, alama iliyomshika Sami nazifyeka, nazifyeka alama iliyo wekwa kwenye ulimwengu roho ya kumiliki Roxy, ya kumiliki Lish, nazifuta, nazifuta kwa damu mwanakondoo. Chapa za magonjwa dondoka vipande vipande, chapa za kushindwa pasuka, na achilia moto, na achilia moto. Yoyote aliyekuja kumlisha chakula za kishetani kwa sababu amemiliki, na mfyekelea mbali, na ng'oa, na nyofoa, na nyofoa hizo chakula za kuzimu, na zinyofoa, na achia moto, na wageuza wanakuwa damu mwanakondoo, maana imeandikwa, huwafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto, na wageuza wanakuwa miale ya moto, na wageuza wanakuwa kama upepo, na peperusha alama zote, na zifyekelea mbali, na zisomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, na isomba na mto. Imeandikwa, Bwana akaachilia upepo mkuu hata kwa kuwa tufani, na achilia tufani juu ya alama, nikiponda wakuu wa giza. Imeandikwa, wafalme wao tutawashika, tutawafunga kwa pingu za chuma, na wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Nimewafunga na waponda na alama zao, nimewafunga na wafyeka na alama zao za magonjwa. Pasuka, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kama kuna chakula cha kichawi na kitoa kwenye system zetu, na kitoa kwa damu ya mwanakondoo. Kama kuna chakula cha kiroho na kitoa, na kitoa, na kitoa, na kiyeyusha, na kiamuru kisinyae kwa damu ya mwanakondoo. Kama vile mkono wa Jeroboamu ulivyoganda, nami nazigandisha gandisha kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kumtafuna na mtafuna yeye, aliyekuja kuiba nyota na chukua yake kwa damu ya mwanakondoo. Nikifyeka mikono milegevu iliyojaa hila na ipasua pasua. Imeandikwa, Bwana usinyamaze kimya, maana kinywa cha mtu mwovu na hicho kinywa cha hila kimenena mabaya kutuhusu sisi. Ametunukia kwa chuki akatupiga pasipo na sababu. Leo nawashambulia, nawashambulia, nawashambulia kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande na alama zako na chapa zako za magonjwa na chapa za kuzuia ndoa na kufyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Umeanguka ewe Babeli, mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo wa nchi, na kufyeka. Imeandikwa, Yezebeli atawekwa kwa kitanda cha uchungu na wote walioshiriki naye, na wakamata wote walioshiriki na wakuu wa anga, na wakamata wote walioshiriki na Jezebeli, wote walioshiriki na waaguzi, eti niangamie mimi, ataangamia yeye. Nakataa, nakataa hizo alama, nazikataa, nazikataa hizo alama walizoweka juu ya toa, nazikataa, nazikataa, nikizifuta kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kumfungisha ndoa akampiga na alama, na mfyekelea mbali, na mpasulia mbali, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Leo tumesema tunaomba kama watu wa Mungu. Leo sema tumeomba kama watu waliojaa mamlaka. Tunaomba kama tunamaanisha. Tunaomba, tunaomba, tunaomba kama askari asiyetayarika kwa damu ya mwanakondoo. Yamesemwa mengi juu yetu, yamesemwa mengi eti tutakufa, lakini hatufi sisi, hatukufi sisi. Kwa habari ya kifo hatukufi sisi kwa damu ya mwanakondoo. Kwa habari ya kushindwa hatushindwi sisi. Mungu hashindwi, pia sisi hatushindwi. Kwa sababu gani? Yupo ndani yetu na Aliye ndani yetu ni mkuu. Mungu ni tajiri, utajiri na heshima ziko naye, na sisi lazima tupate utajiri na heshima. Tunazipata kwa Bwana, mali na hazina ni za Bwana, tunazipata kwa Bwana. Anayezuia tunamfyeka, analeta uasi anapasuka vipande vipande kwa damu mwanakondoo. Waganga na wachawi wanapasuka. Hakuna uganga juu yako, hakuna uchawi juu ya Idris, hakuna uganga juu ya Tina, hakuna uganga juu ya Lisa, hakuna uchawi juu ya child of God, hakuna uchawi juu ya lini, hakuna uganga kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, usiache mwanamke mchawi, mchawi yoyote aliyejaribu kumroga toa na mkamata. Hakuna uganga juu ya Nerea, hakuna uganga juu ya Famu. Na kataa waganga na waganguzi na wapiga na upofu. Imeandikwa, silaha zao zitatumika kama kuni kwa muda wa miaka 7. Hizo silaha za magonjwa na ziteketeza, hizo silaha za kushindwa na ziteketeza, hizo silaha za ufukara na ziteketeza, silaha zote za kutoka kuzimu na ziteketeza. Pasuka vipande vipande, vunjika vipande, pishi ya mbali. Tunavuka mto Jordan, tunavuka na silaha zetu, tunavuka na nyota zetu, tunatoka kwenye mauti, tunatoka, maana imeandikwa, Bwana umetutoa kwenye mashimo ya uharibifu. Enyi mashimo ya magonjwa na wafunika, enyi mashimo ya kansa na wafunika, enyi mashimo ya kuiba nyota na wafunika, maana imeandikwa, milango za kuzimu haitotufikia sisi, milango zote za magonjwa pasuka vipande vipande, milango za ufukara pasuka vipande vipande, milango ya kuzuia huduma pasuka kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa tumebarikiwa sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Anayezuia baraka zangu na kushambulia, anayezuia maombi yetu na kushambulia, anayezuia majibu yetu na kupasua, na mtuma malaika Mikaeli, huyo malaika wa watu wa mbele wa Bwana, na mtuma apigane nao, apigane nao waliojipanga kwenye ulimwengu roho, wapigwe, wapigwe kwa damu ya mwanakondoo, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Achia, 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 achia in Jesus name, na uwezo wa Yesu aliye hai kwa damu mwanakondoo, waambie wavunjike, vunjike vipande vipande, pasuka, waachie gari, pasuka, achia nyota. Anza kuambia sasa, vunjika, umemeza mali unayatapika leo kwa damu mwanakondoo, kutoka tumboni mwako nayatoa. Unasema kutoka tumboni mwako ni mimi nayatoa, natoa nyota yangu kutoka tumbo la kuzimu, natoa nyota yangu kutoka kwenye tumbo la kuzimu, namtoa mtoto wangu kutoka kwenye tumbo la kuzimu, namtoa kwenye mashimo za mauti, namtoa. Anza kumwambia sasa, natoa, natoa, natoa kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, natoa nyota yangu, achia nyota yangu. Anza kumwambia sasa, anza kuongea na kuzimu, anza kuteta nao, anza kuongea nao, anza kushindana nao, leo tunatoka. Amekatalia nyota yako, anapasuka vipande, anaachia. Mwambie achie nyota sasa, mwambie achie nyota, mwambie achie, achie baraka zako, mwambie tuko wakati za kufungulisha baraka, tunazifungulisha kwa fujo. Ameiba mali, chochote ambacho nakitaka duniani amini kipo, lakini kimeibiwa. Ameiba nyota, anaachia leo. Ameiba biashara, ataachia. Ameiba ndoa, anaachia, anaachia, anaachia kwa damu ya mwanakondoo. Leo lazima uvuke mto Jordan, lazima uvuke mto Sham, lazima ukanyage uvuke na nyota zako. Anza kumwambia aachie, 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 aachie kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina. Kumbuka wewe utamponda kichwa, lazima amemeza mali atayatapika tena, lazima yatapike. Sema ni mimi, ni mimi, ni mimi, namtapisha nyota yangu, ni mimi, ni mimi, ni mimi, namtapisha biashara yangu, ni mimi, ni mimi, ni mimi, nampasua tumbo lake, nachukua mtoto wangu, napasua tumbo lake, nachukua baraka yangu, napasua tumbo lake, nachukua gari yangu. Alipata mali kutumia nyota yangu, leo ataachia. Alipata mali, alipata manyumba kutumia nyota yangu, leo nyumba linakuja kwa damu ya mwanakondoo. Alipata nyumba, ile nyumba linapasuka linakuja kwako. Alipata pesa kutumia nyota yako, anatapika vipande vipande. Mwambie achia nyota, achia baraka zangu, achia mchumba, achia, achia, na kuapisha kwa jina la Yesu, achia nyota yangu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja mikono yake milegevu kwa damu ya mwanakondoo. Leo ataachia, ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Atatundikwa, atakung'utwa, atavunjwa, atasagwa, ataponda, ataachia kwa damu ya mwanakondoo. Si, we are not compromising. Si wakati wa kuomba tena kuomba uachie nyota. Mm-mm. Unamwapisha mwizi akamatapo ataleta mara saba. Unamwambia kabisa, umepata mali kupitia nyota yangu, nachukua nyota yangu na mali yako naidai, naidai, nachukua, nachukua na gari lako nalidai kwa damu ya mwanakondoo. Utashangaa kwenye ulimwengu roho mambo yataanza kufanyika. Utashangaa unapata gari, utashangaa biashara yako inainuka. Amepata mali na nyota yako, anaachia nyota yako na pesa inakufuata kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunaenda kwa mamlaka.
Tunaenda kwa nguvu, tunasema tunaomba kama wana wa Mungu. Kuna wezi wa miili na roho za watu, kuna watu wanawinda roho yako kama vile mwindaji anavyoinda kware mlimani. Unamwambia katika jina la Yesu Kristo, ewe unayekuja kuiba nyota na kufyekelea mbali, achia nyota. Umepata mali kwa njia ya kichawi kutumia nyota yangu, leo naichukua kwa damu na kondoo. In Jesus name, lazima utanyonya maziwa za mataifa kwa damu na kondoo. Lazima utanyonya matiti ya wafalme kwa damu na kondoo. Lazima utapata mali iliyofichwa kwenye bahari, lazima utapata hazina za gizani. Ni leo, ni leo. Kuna uwezekano nyota yako imepelekwa kuwa hazina za gizani. Uko na nyota ya pesa lakini imechukuliwa. Uko na nyota ya biashara lakini imechukuliwa. Uko na nyota ya uso lakini imechukuliwa. Uko na nyota ya akili, leo ataachia. Kama alipata masomo kupitia nyota yako, leo masomo yatakurudia, akili yako itarudi na nyota yako njoo kwa damu na kondoo. Mwambie achie sasa, mwambie achie, mwambie achie, mwambie achie. Dakika moja achie, dakika moja tu achie, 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 mwambie achie kwa damu mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, kwa damu mwanakondoo. Navaa mamlaka tena kwa damu mwanakondoo. Hao wezi wa nyota, hao wezi wa miili na roho za watu, hao wanaowinda watu kama kware, kama vile mwindaji anavyowinda kware mlimani na wakamata. Amechukua nyota akajipatia kazi, amechukua nyota akapata mtaji, amejipatia nyota akapata mchumba, amechukua nyota ya uzazi, amechukua nyota ya biashara. Leo namshambulia, amepeleka kwenye tumbo la kuzimu, na paa na kuwa tai, na paa kama tai, navaa nguvu za simba, navaa ukali wa simba jike, navaa nguvu za nyati, na wafuata aliyejificha kwenye mapango na mfuata, aliyeiba nyota akajificha kwenye miamba na mfuata, na mshambulia kwa moto. Achia nyota, achia, achia. Imeandikwa, amemeza mali atatapika tena kutoka tumboni mwake, na ayatoa mimi kwa damu na kondoo. Na pasua tumbo la kuzimu, na pasua bahari, na pasua anga, na pasua nchi, na pasua mapori. Achia, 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 na jaa na kuwa miale ya moto, na geuka aliyeweka nyota kwenye machupa na ipasua vipande vipande, aliyeweka nyota kwenye hirizi na ipasua vipande vipande. Achia, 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 achia nyota ya Lisa, achia nyota, achia nyota ya Roxy, achia nyota ya Idris, achia nyota ya Imela, achia. Na washambulia, na washambulia kwa moto, na teta nao, na pigana nao, na toa pangoroni, na waponda vipande vipande. Pasuka, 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 achia, pasuka ilo tumbo la nyoka na lifyekelea mbali, ilo tumbo iliyoiba nyota na ipasua, kama vile Yesu alivyoenda kwenye kitovu cha kuzimu, nami napaa naenda kwenye kitovu cha kuzimu, na jaa moto, na geuka, wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto, na jaa, na jaza kuzimu na kujaza moto, milango ya kuzimu na ipasua, achia nyota, milango ya kuzimu iliyonasa nyota na ipasua, achia, achia kwa damu na kondoo. Asema achia, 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 maana roho ya Bwana ijuu yetu, tena ametupaka mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema na watu waliofungwa kupata kuachia kwao, na vunja manyumba yote ya kichawi iliyoiba nyota, pasuka, achia mikono yao milegevu na ipasua kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, hii ndiyo tauni itakayopiga watu waliofanya hasira juu ya Israeli. Mikono yao itaoza, miguu yao itaoza, wangali wamesema, na waapisha waiba nyota, miguu yao na iwagande. Achia nyota, na waapisha kwa damu ya mwana-kondoo, mili yao na iwaoze, ikuliwe na tauni. Lakini leo atatapika mali, atatapika nyota. Mwizi anapokamatwa analeta mara saba. Umechukua nyota, leta mara saba. Umejipatia utajiri, leta mara saba. Umejaa kiburi ukasema unaishi kama malkia, leo na kushambulia. Imeandikwa, uovu huu utakupata ghafla, yani mauti na uchungu. Na achilia machungu jao, na achilia mauti jao, lakini kwa leo ataachia, ataachia. Na geuza umateka wa magonjwa unakuwa mateka wa afya njema, na geuza umateka wa magonjwa unakuwa mateka wa afya njema, na geuza umateka kukosa mchumba wanapata wachumba kwa damu na kondoo, na geuza umateka wa kufungiwa leo wataachiwa, wataachiwa kwa damu na kondoo. Mwisho wao utakuwa bora kuliko mwanzo. Achia, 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 shambulia kwa moto na kushambulia kwa moto, pasuka vipande vipande kwa damu na kondoo. Nasema njoo, njoo, anza kumwambia, anza kusema Lisa njoo, anza kusema Pastor Christine njoo, anza kusema Alex njoo. Unajitaja, unajitaja, yani mtu wa ndani anaanza kujiita, unaanza kusema njoo, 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 njoo kwa damu ya mwana kondoo, njoo kwa damu, njoo, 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 sema njoo kwa damu ya mwana kondoo.
Unajiita kwenye mashimo za uharibifu, unatoka unasema Lydia njoo, Alex njoo, Masio Chupa njoo, Ben njoo njoo, Imelda njoo njoo, kwa damu na kondoo, Sami Mash njoo, Helen njoo njoo njoo. Unaanza sema njoo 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 kwa damu na kondoo, ataachia, ataachia kwa damu na kondoo, kwa damu ya Yesu. Kumbuka imeandikwa, uhimidiwe Bwana Baba Bwana yetu Yesu Kristo, ambao umetubariki sisi kwa baraka zote kwenye ulimwengu wa roho. Baraka zetu ziko kwenye ulimwengu wa roho, kila kitu kipo kwenye ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho unaishi ndani yako. Usidhani kuna ulimwengu mwingine wa roho. Ulimwengu wa roho uko ndani yako, lakini kuna yule anayezuia. Nataka sasa tupige ile giza, kwa kuwa imeandikwa sisi ni wana wa nuru, sisi ndio taa ulimwengu. Nataka tupige chochote ambacho kinazuia baraka yako, nataka tukipasue, tuamuru baraka yako, tuamuru nyota yako ing'ae. Leo tunaamuru baraka zako zije na nyota yako ing'ae. Biblia inasema kuna wale wanafuata nyota yako ili wakupatie sadaka, wakupatie baba zawadi, na kuna wale wanafuata nyota yako kama Herode ili akuja kumalize. Nataka tuamuru nyota yako ije, nataka tuamuru kila kitu ambacho Mungu amekuandalia kidhihirike, kidhihirike. Kiko kwenye ulimwengu wa roho, lakini lazima ikuje uikamate. Kama ni gari utapata, kama ni mchumba upate, ionekane kwa macho ya damu na nyama. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Chochote ambacho kinazuia nyota yangu, chochote ambacho kinazuia baraka yangu, hiyo giza ambayo inazuia, mimi ni mwana wa nuru, mimi si mwana wa usiku. Kwa damu ya mwana-kondoo naachilia taa, naachilia umeme, naachilia mwanga, napasua hiyo giza, nanyakua nyota yangu, napasua hiyo giza, nanyakua baraka yangu, napasua hiyo giza, nachakua, nanyakua, nanyakua gari, nanyakua biashara, nanyakua, nanyakua. Sasa unanyakua sasa, kila kitu kiko kwenye ulimwengu wa roho. Chochote ambacho nakitaka sema na kinyakua kwa damu ya mwana-kondoo. Anayezuia na mfyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Nyota yangu idhihirike in Jesus name. Kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kupasua lile giza, unalivunjilia mbali, unalipasulia mbali, unalifyekelea mbali kwa damu ya mwana-kondoo. Unamwambia achia nyota yangu ng'aa kwa damu ya mwana-kondoo. Unamwambia nyota yangu ng'aa, anayezuia vunjika hiyo giza nalipasua pasua, maana mimi ndio nuru ya ulimwengu. Nalipasua, nanyakua baraka zangu, nanyakua gari, nanyakua kanisa, nanyakua, nanyakua. Biblia inasema utateka nyara fikra, utazileta chini ya uongozi wa Kristo. Pia teka nyara nyota, leta chini, ifanye kazi ndani yako. Teka nyara gari, gari lidhihirike. Teka nyara biashara, biashara idhihirike. Unateka nyara kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kuongea na nyota yako ni kama unaongea na mtu. Sema nyota yangu njoo, na kuamuru dhihirika, na kuamuru kwa damu ya mwanakondoo. Yale mazuri ambayo Mungu ameniandalia, na amuru yadhihirike sasa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Unanyakua. It's not a matter of compromising. It's not a matter of begging. No, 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 no. Unanyakua, unateka nyara, unaziteka nyara, unaziteka nyara, unaziteka nyara, unateka, teka, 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 teka nyara kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina. Dakika moja, dakika moja tunataka muendelee kuteka nyara. Kibali chako njoo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, imeandikwa Jehova umetubariki sisi kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Lile giza ambayo inazuia nyota yetu ising'ae, lile giza ambayo inazuia baraka, lile giza la kuzimu, imeandikwa sisi si wana wa giza, sisi ni wana wa nuru. Na achia moto, imeandikwa mimi ni chumvi ya ulimwengu, na achia radi, imeandikwa mapoza hayatakuwa fungu langu, na achia moto, na achia radi, nalipasua pasua vipande vipande, nalipasua kwa damu ya mwanakondoo. Hilo giza la kuzuia maombi nalifyekelea mbali, na amuru nyota zao zidhihirike, na amuru nyota zao zing'ae. Yoyote awaye anayefuata nyota zake ili aibe, na mfyeka na wapiga na upofu. Imeandikwa farasi zao zitapigwa na hofu na wao watapigwa na wazimu. Waiba nyota na wapiga na wazimu, wataaibika na kutayarika. Leo naamuru baraka zao naziteka nyara, naziteka nyara. Kila mmoja anapata baraka yake, kila mmoja anateka nyara magari, kila mmoja anateka nyara. Wakuu wanaozuia na wafyeka kwa damu na kondoo, wakuu wanaongoza miradi ya pesa na wafyeka, achia, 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 na washambulia, na washambulia. Maana mali na fedha ni za Bwana, utajiri na heshima ni za Bwana. Nafungulisha utajiri, nafungulisha kwa damu na kondoo, natakasisha hekima, natakasisha maisha marefu, nafungulisha kwa damu na kondoo, nafungulisha utajiri, nafungulisha Mali kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na kufyeka, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na kuvunja na kuangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Anayetaja jina la watu wa kuzimu na kushambulia kwa moto na kushambulia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuweke sheria sasa kwenye ulimwengu wa roho. Tuweke sheria kwa damu ya mwanakondoo. Jina lako sio jina la kutajwa tajwa kuzimu. No, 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 no. Wewe ni mtu wa maana sana kwenye dunia. Wewe ni mtu wa hadhi ya juu. Wewe ni mtu ambaye umeletwa kwa Mungu ili kuvunja kazi za ibilisi. Saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Wewe ndio mwanadamu. Hakuna tena jina lako kutajwa tajwa kuzimu na wachawi. Hakuna jina lako kuwa kama chombo cha kurogerogewa. Hakuna jina lako kutumiwa kuzimu. Unaanza kuweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Tunamaliza in the next 3 minutes. Unaanza kuweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Akitaja jina lako kuzimu kwa uzuri ama kwa ubaya, apasuke vipande vipande. Maadamu ni mchawi, akitaja jina lako, hata akisema naomba mmwachie amenipiga, pia afyekwe. Hata akisema naomba mmwachie ameniumiza, pia apasuke. Akitaja jina lako kuzimu kwa uzuri ama kwa ubaya, apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Jina lako sasa unaligeuza inakuwa miali ya moto, unaligeuza inakuwa kama miba kwenye uso zao, unazigeuza inakuwa kama miale, inakuwa upanga inayokata miamba vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba sasa, sema katika jina la Yesu Kristo, jina langu halitatajwa kuzimu tena. Yoyote atakayetaja jina langu kwa uzuri ama kwa ubaya, maadamu amelitaja kuzimu, na amuru apasuke vipande vipande, na amuru avunjike vipande vipande. Waganga na waganguzi, wazee wa kitambo, majeshi ya hofu, na amuru na ipasuke vipande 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 kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Weka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Weka sheria sasa. Kuna vikao vya uharibifu vimetengenezwa, vikao vya magonjwa vimetengenezwa. Anataja jina lako, anatoa kafara, anatuma mashetani. Akitaja jina lako apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Akitaja jina ama chochote ambacho kinakuhusu wewe, apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Akimtaja Sami pasuka, akitaja Masi pasuka, akitaja Helen pasuka, akitaja Gafeti pasuka, akimtaja Idris pasuka, akimtaja Margarita vunjika vipande vipande, akimtaja Forms pasuka vipande vipande, akimtaja Doti pasuka, akimtaja Mina pasuka, akimtaja Neema pasuka vipande vipande, akimtaja Velin vunjika vipande, akimtaja VJ pasuka, akimtaja Uskan vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, jina zao nazigeuza zinakuwa miale ya moto, ama chochote ambacho kinawahusu nazigeuza zinakuwa miale ya moto. Akitaja naomba adondoke, naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa maneno yetu na uwezo wa uzima, maneno yetu na mauti. Leo naachilia mauti juu ya waganga, naachilia kifo juu ya waganga. Akitaja jina lao ama chochote ambacho kinahusu watu hao, na amuru wapasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, na mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kile kikao cha uharibifu, kile kikao cha waganga, kile kikao cha majeshi ya wafu, na kishambulia kwa moto. Anayetengeneza kikao akitaja majina za watu hao, na kishambulia aliyekula kiapo eti watu hao wagonjwa, na washambulia kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa palikuwa na watu Wayahudi 40 wakajifunga kwa kiapo mpaka Paulo atakapouliwa. Yoyote awaye atakayejifunga kwa kiapo kuzimu ili kutaja majina za watu hao, na amuru apasuke vipande vipande. Akitaja jina langu ama jina la mke wangu ama jina la familia yake, na amuru apasuke vipande vipande. Akitaja jina la Fiti, akitaja jina la watu hao, na amuru. Akitaja jina la Tina, akitaja jina la Nerea, akitaja jina la Doti, akitaja jina la Lish, na muamuru adondoke, apasuke vipande vipande. Majoka wanaofanya kazi ndani, majoka wanaofanya kazi nje, mizimu ya ukoo, mizimu wakuu wa giza, na washambulia, pasuka na achia moto damu ya mwanakondoo. Anayemjia kwa ndoto akitaja jina lake, pasuka vipande vipande. Anayemtumia ndoto za giza na kufyeka na kufyeka, vunjika vipande vipande. Achia leo, leo utaachia nyota. Ukitaja jina lake pasuka, ukitaja jina la mtoto wake vunjika, ukishika miguu yake pasuka, ukishika mikono yake pasuka, ukishika biashara yake na kufyeka na kufyeka. Na amuru moto kulambe kutoka juu, na amuru gharika ya Bwana ukusombe kwa damu ya mwanakondoo. Na wanywesha waganga ile mvinyo isiyochanganywa na Mvinyo wa Bwana isiyochanganywa na maji na wanywesha wao kwa damu ya mwanakondoo, nikiwaponda, nikiwaponda, nikiwafyeka na chungu cha mfinyanzi, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Leo tunateka nyara fikra zao, tunazipasua pasua, nateka nyara mawazo yao na yapasua pasua. Anayekusudia kujenga madhabahu na amuru apasuke, wakuu wa anga vunjika vipande vipande, wakuu wa kuzimu pasuka vipande, mizimu ya ukoo, wazee wa ukoo waliokufa kwenye dhambi na wafunga na washusha pande za mwisho za kuzimu. All spiritual husbands, all spiritual wives, na wakamata na vunja na mikataba yao, na vunja na matambiko yao, na pasua, achia, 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 na geuza umateka wao, na washambulia kwa moto, na geuza magonjwa yao, na washambulia kwa moto, na geuza ufukara wao, na washambulia kwa moto, kwa damu ya wanakondoo. Leo tunatawala kama watawala, maana imeandikwa, saa ipo na saa yaja ambayo wana wa damu, ambao wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Chochote kilichozikwa na kihuisha, na kihuisha, chochote kilichofungiwa ndani na kihuisha. Aliyezika nyoka na kupaswa na nyoka wako, aliyezika hirizi na kufyeka, na kufyeka, anayetoa dhabihu juu ya bahari na kushambulia, anayetoa dhabihu juu ya anga na kushambulia, anayetoa dhabihu aina ya ubani na kufyeka. Achia, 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 nateketeza kila nira ya gonjwa ya magonjwa, nateketeza kila minyororo kwa damu ya mwanakondoo. Achia, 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 najenga madhabahu juu ya watu hawa, najenga madhabahu ya ushindi, najenga madhabahu ya afya njema, najenga, maana imeandikwa, kwa mkono wa Zerubabeli utajenga nyumba yao, na kwa mkono wa Zerubabeli ataweka misingi. Leo naweka misingi imara ya damu ya mwanakondoo juu ya watu hawa, naweka misingi ya chuma, naweka misingi kwa damu ya mwanakondoo leo na hata milele, in Jesus name. Maana imeandikwa, umezungusha milima juu ya Yerusalemu, na ndivyo Bwana unavyotazama watu wako leo na hata milele, kama vile mbayuwayo na shomoro katika kutangatanga kwake, ndivyo ilivyo laana isiyo na msingi. Yoyote awaye anayetupa laana juu ya watu na mwamuru apasuke vipande vipande, maana laana isiyo na msingi haitotupata sisi. Hakuna awezaye kumlaani ambaye Mungu ambariki. Kila roho iliyo nyuma ya laana na ifyeka, na ipasua, na ivunja vipande vipande, back to the sender. Achia watu wa Mungu, back to the sender. Achia biashara yao, ewe spiritual spouse na kufyeka, ewe mganga na kupasua, ewe mkuu mzee na kufyeka, ewe mzee wa zamani, vunjika vipande. Anayekuja kwa umbo la paka na kuvua umbo na kufyeka, anayekuja kwa umbo la simba na kuvua umbo na kufyeka, anayekuja kwa umbo la upepo na kuvua umbo na kupasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Na watuma malaika wa moto wakuteketeze, wakuvunje. Achia, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Tumwomba haya kwa kuamini, amen kubwa. In Jesus. You can continue praying, usiogope. Mi wanaomba sana, uendelea kuomba, usiogope. Juu ya anga vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, vunja vunja. Leo tumeomba kama wana wa Mungu aliye hai. Tumeomba kama nini? Wapaka wa mafuta wa Bwana. Tumeomba kama nini? Kama nuru inayotetemesha giza kwa damu ya mwanakondoo.